Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amehusia na kutuhusia katika kitabu chake akituambia kwamba tumshukuru yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala na pia vile vile tuwashukuru wazazi. Khutba iliyotolewa hapa ni khutba ambayo kwamba inahusu kuhusu wazazi wawili. Kijana ametuelezea kwa lugha ya Kiarabu mengi ambayo hatutoweza kufasiri yote iliyozungumzwa, bali tutaweza kudosadosa ama kugusagusa ili tuweze kufika ama yale malengo yapatikane. Kwanza kabisa Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini. Ameshakwisha hukumu Mola Subhanahu wa Ta'ala alla ta'budu illa iyyah, kwamba hakuna mwingine wa kuabudiwa isipokuwa nani? Hii ni hukumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ashapitisha kadhaa yake kwamba hakuna mwingine wa kuabudiwa isipokuwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kutuamrisha Mola huyu na kutuambia kwamba tumwabudu yeye, akatuambia wabilwalidaini ihsana, na tuwatendee wema wazazi wawili. Na hapa ndo kuna kazi. Tujiulize sote, ni nani ambaye kwamba amesimama haki ya kusimama kumtekelezea ama kuitekeleza amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Barakallahu fikum. Nani ambaye aliweza kuisimamia aya kama hii ama kipande cha aya kutekeleza amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Wabilwalidaini ihsanan, aya inaniambia mimi na inakwambia wewe na inatuambia sote, bal kila ambaye kwamba alomwamini Mwenyezi Mungu, hii aya ya muhusu kwamba tumtendee ama tuwatendee wazazi wawili wema. Kisha aya imerakizi sana khutba imerakizi sana upande wa mama, kutuonyesha kwamba ni nani mbora zaidi kuliko wote. Sahaba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama ni ya kwamba nani ambaye kwamba nafaa kusuhubiana naye zaidi kuliko mwingine? Mtume sallallahu alaihi wasallama akamkariria mara tatu kwamba ni mama, ni mama, ni mama. Kisha mara tatu akamwambia kwamba ni baba. Kwa nini? Aya ikaeleza huko katika khutba kwamba mama huyu ambaye kwamba yeye halali mpaka ulale wewe. Utakaposhikwa na maradhi, mama huyu hatothubutu kulala, na huku akikuombea Mwenyezi Mungu upone, na huku akikuombea shafaa. Ukipona, kule kupona kwako ndo furaha ya mama. Khutba inatueleza mama huyu hatoridhika wewe ufanye jambo lolote ambalo kwamba litakuwa hali alikufurahishi na yeye akawa ana furaha, la bal mama huyu atafurahi kwa kufurahi kwako. Mama huyu ataudhika kwa kuudhika kwako. Mama huyu amekubeba kama aya anavyotuambia kwa uzito na taabu, wahnan ala wahn. Baada ya kukubeba mama huyu akawa baada ya kukuzaa haja kuacha, akaweza kutaabika na wewe katika kukulea, ukimkojolea, ukifanya haja kubwa juu ya mapaja yake, ukimtapikia. Lakini mama huyu haja kunja uso akasema huyu ni mwanangu. Pengine hufuta na mkono hasa bila kizuizi, bila kuwa na kizuizi. Kawa sasa Qur'ani hii turudi nyuma kwamba kule aya sema wabil walidaini ihsana, kwamba hapa kuna kazi. Mimi na wewe kukaa hapa mpaka leo kupatikaniwa watu kama hawa, kupatikana jil kama hini, asli ni mama. Sisi mababa tukishazaa bas khalas, lakini kazi kubwa ni kulea. Ndio Waswahili wakasema kwamba kuzaa si kazi, kazi ni kufanya nini? Ni kulea. Ndio yule mmoja akasema al-ummu madrasatun idha a'adataha a'adatta sha'ban tayyibal a'raqi. Ummu ni madrasa, mama ni madrasa. Madrasa hii ambayo kwamba leo tumekusanyikana kwa sababu ya kusoma hafla ya madrasa, lakini kuna madrasa kubwa kuliko madrasa hii ambayo kwamba ni mama atamwandaa kijana huyu ili apate kuja kumjua Mola wake, Apate kuja kumjua mtume wake, apate kuja kujua yale ambayo kwamba ya faradhi kwake. Kule nyumbani kuna maandalizi ambayo kwamba yameandaliwa. Nani ni nani? Ni mama ambayo kwamba khutba imeeleza sana. Kwa hivyo ikhwatal iman, khutba inatuambia kwamba tuwatendee wema wazazi hawa ambao kwamba tuwafaa kuwatendea wema, tuwatendee wema ni wazazi wa aina gani? Je, ni wale tu ambao kwamba wamenizaa peke yake? La hasha. Wale walokuzaa ni mimbabi aula. Kwa daraja ya kwanza kabisa ni wale walokuzaa, watende wema. Lakini kuna wazazi ambao kwamba hawaja kuzaa, ambao kwamba wamekulea, hawa pia wana dori yao, lazima uwatendee wema. Kisha khutba ikaendelea na kutuambia ya kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala akatwambia wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, sawa, na uwasikitikie, uwafinike na mabawa ya masikitiko, yani ya rahma. Gani? Usile mpaka ujue kwamba mamako amekula nini. Usinywe mpaka ujue kwamba mamako amekula amekunywa nini. Usilale pali pazuri mpaka ujue mamako ama wazazi wako wamelala wapi. Yani usifanye chochote ambacho kwamba ni kizuri mpaka ujue kwamba mzazi wako ama wazazi wako wamekuwa ama wako katika hali gani. Na hapa kuna mlahadha ambao kwamba tunapenda kuishiria kwamba sisi leo tutakumbuka kwamba mzazi twamfanyia wema atakapokuwa yuko hai tu peke yake. La hasha, hata baada ya kufa pia mzazi afaa kutendewa wema. Mtamtendea vipi wema wakati kwa ashakufa? Kuna kumkumbuka kwa dua saa zote, kuna kuwatembelea marafiki zake. Huko haya yote ni kuwatendea wema kwa sababu wamfurahisha pale alipo. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilifanya hili, alikuwa akiwaganyia wale marafiki zake Khadija, akitakapokuwa amechinja Mtume sallallahu alaihi wasallam huwagawanyia nyama. Kwa sababu gani? Ataka kumfurahisha ahli yake ama mtu ambaye kwamba amesimama naye. Fakef mzazi wako ambao kwamba amekuzaa, lazima umtende wema akiwa yuko hai ama amekufa. Waghfir lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Na hii ni adulisha kwamba sisi lazima tuwaombee wazazi wetu, sawa wako hai, sawa wamekufa. Kwa haya machache inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla. Nimesimamishwa.